Na shukurani kubwa zaidi ni kwa Yesu kutupa leo Masanja hapa, tunamuita kuhani Masanja kuanzia leo.
Ay, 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 ay. Sema tayari.
Kuhani Masanja ni kijana mnyenyekevu, mpenda Yesu.
Amina baba.
Ambaye ukimwita asubuhi au jioni hana majivuno, hana nini.
Amen.
Kama ulivyomwona leo amekuja kusema na ninyi, muda tu ulikuwa ni mchache.
Ndio.
Lakini next time tutampa muda ambao ni mzuri.
Amina baba.
Ili aweze kusema na wewe kwa mengi.
Amen.
Ingawa namdai zaka kwa sadaka mlizompa hapa.
Yes.
Zaka ni muhimu.
Amina.
Sema amina. Hebu mbariki tena kwa mikono mikubwa kabisa.
Amina.
Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha amesema kwamba utakuwa ni kuhani Masanja.
Naomba tafadhali Naomba kwanza kwenye title hapo kama mnaweka mjaweka kuhani, mmenikosea sana.
Umelipokeaje kwako?
Anaongea mbele yako ni kuhani Masanja. Leo mtumishi wa Mungu kuhani Musa amenitaja pale kama kuhani.
Kuhani.
Kwa hiyo tafadhali sana kwenye title hapo chini wekeni kuhani Masanja mkandamizaji. Hili ni jambo zuri.
Hii kimaandiko na kiheshima za kidini kwako unaipokeaje na inakuwaje?
Kwanza, right.
wewe ni mchungaji, Ukuhani.
Kuhani, unapozungumza makuhani kwenye Biblia, Biblia imezungumza kwa ukubwa sana kwa habari ya makuhani.
Ndio.
Ulikuweko kabila ambalo limekuwa dedicated kwa ajili ya kutengeneza makuhani.
Ndio.
Tulikuwa tunaamini makuhani wanatokea hapo. Kwa hiyo sio jambo dogo kibiblia. Kwa hiyo kibiblia unapokuwa ordained kuwa kuhani, maana yake unatengenezewa nafasi ya kumtumikia Mungu wewe na jamii yako, wewe na ukoo.
Okay.
Kwa hiyo kutokea hapa vizazi vinavyokuja vinafanyika vizazi vya kikuhani.
Okay.
Sijui unaelewa. Kwa hiyo hili ni jambo la kawaida sana kwa mtu anayechukua kawaida, but mimi I don't take it for granted.
Yes.
Ninaamini mtumishi wa Mungu hajatamka tu from nowhere, lakini Mungu amemsikilizisha kutamka kitu na nalipokea kwa mikono miwili. Na ukijisikia kuandamana, andamana, hamna shida. Kilichokosekana hapa ni yale manguo ya kuvaa yale.
Joo. Nina hakika utavaa.
Yale majoo.
Kwa hiyo
Bado kuja niseme vizuri. Nalitafuta joo na yale makamba na chetezo.
Umepata kila kitu, umepata. Kwa hiyo utabadilisha title sasa kutoka kuwa mchungaji Masanja kuwa kuhani Masanja.
Naliongeza.
Okay.
Yaani unaelewa, so, ushawahi kuona mtu anaitwa mwalimu, nabii, kuhani. Sasa mimi nitakuwa mchungaji, Askofu, mchungaji, kuhani.
Mchungaji.
Na naweza nikaja wakati mwingine nikaongezewa na kitu kingine. Sio dhambi. Mbona baa watu wanajipa maike kibao? Mzee wa vyuma vinavyo hii, mzee wa hizi, mzee anataja majina ya vinywaji vyao.
Kuona kwa Yesu lazima.
Na sisi tukipewa tunapokea.
Nikushukuru sana.
Mshukuruni sana kuhani kwa niaba ya ndugu mtangazaji alikuwepo hapa, kuhani Masanja akizungumza na wewe. Inawezekana kule uliko unasema vitu moyoni kwamba kuhani ndio kuhani. Na ninawashukuru sana kwa kunisikiliza kuhani. Kusema cha ukweli, hamu haijaisha ya kuwepo hapa studio. Ni vurugu tu kinachofanyika hapa, kujaribu kukatisha kipindi kinguvu. Unamkatisha kuhani, kuhani.
Tutaonana tena panapo majaliwa. Asante sana kwa kuendelea kuitazama Jehova Jireh TV. Mimi ni Maurice Kembo, Mori K, asante na uwe na siku njema.